Na unapokuja kwenye swala la kisheria ni kwamba kwa sababu hata mimi kiwanja nimekabidhiwa kisheria.
Okay.
Unaona? Nimekuwa kisheria na serikali. Kwa hiyo mambo mengine inabidi anaenda sasa kisheria zaidi, kama kutakuwa kuna uvunjaji au kutakuwa na uvunjaji, kwa hiyo sheria itapata tu mkondo wake kama ambavyo nilivyokuambia mwanzoni kwamba hilo jukumu liko mikononi mwa mwanasheria wangu.
Okay. Yeah. Swali la mwisho brother, tunataka tujue limekugasi kwa namna gani kwenye kazi zako tangia umepata taarifa rasmi kwamba kuna hicho ambacho kinaendelea.
Kama binadamu lazima ushtuke, kwa sababu tumeinvest bwana,
Ndio, ni kweli.
na unaacha kufanya mambo yote ya dunia, unasema bwana, mimi naangalia fainali yangu, kwa bwana, mimi nitakuja kupumzika siku moja sehemu fulani. Sasa kibinadamu, kama binadamu, sasa mimi sina moyo wa chuma, ukiambia jambo kama lazima ushtuke.
Yeah, kweli kweli.
Lakini baada ya hapo ndo nikaona nipate taratibu unaostahili ili kujua nini kinaendelea.